Kama ni mara kwanza unaungana nasi basi nakukaribisha bana kwa kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tutapokuwekea hapa. Moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni kuhusiana na hali ya kiafya ya msanii kutokea katika record label ya Konde Gang, namzungumzia Anjella. Anjella pindi anaposainiwa katika record label hiyo ya Konde Gang, uongozi wa Konde Gang pamoja na CEO namzungumzia Harmonize aliweza kutoa ahadi na kusema kuwa msanii huyu ambaye anasainiwa leo, anasainiwa katika record label hii hapa ya Konde Gang, basi ataweza kufanyiwa matibabu kutokana na ugonjwa wake ambao unamsumbua kwa muda mrefu sana, na kuweza kutibiwa au na kuweza kupelekwa India kwenda kutibiwa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo bana, hatujaweza kuona process yoyote kuhusiana na kumpeleka India au matibabu ambayo aliweza kuyaahidi mtu mzima Harmonize na uongozi wa Konde Gang. Tukaweza kuona tu ameweza kumsaini katika record label ya Konde Gang na kazi zikaanza kutoka rasmi kutoka kwa bibie Anjella, lakini swala la kumtibia limekuwa gumu sasa. Sasa kuna taarifa ambazo tunaweza kuzipata hivi sasa ni kuhusiana na hali ya afya ya bibie Anjella kwa sasa hivi si nzuri kabisa, hayupo vizuri kiafya, na inasemekana kuwa ugonjwa ambao unamsumbua kwa muda mrefu ndo unamsumbua kwa sasa hivi, na unaambiwa kuwa Harmonize amekuwa kama ni mtu ambaye ajali wasanii wake kutokana na kuwa busy sana na bibie Kajala muda wote na kuweza kuwasahau wasanii wake ambao wanapatikana katika record label ya Konde Gang. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana na watu wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake kutokana na sakata hili hapa ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Sasa Anjella hali ya kiafya sasa hivi haipo vizuri, na ikumbuka kuwa sasa hivi mpaka sasa hivi Anjella tangia sainiwa katika record label ya Konde Gang ameweza kufanikiwa kutoa nyimbo 6, nyimbo 3 ameweza kushirikiana na bosi wake, namzungumzia mtu mzima Harmonize, nyimbo ya kwanza ikiwa Kama Kama, nyimbo ya pili ikiwa Toroka, nyimbo ya tatu ikiwa ni Kioo. So kwa sasa hivi hali ya bibie Anjella si nzuri kiafya, kiasi fulani si nzuri kiafya, na kitu kinachomsumbua ni kutokana na ugonjwa wake ambao unamsumbua kwa muda mrefu sana. Kama ni mtu ambaye umeweza kufuatia kwa muda mrefu sana story hii hapa, Anjella bana ana tatizo, ana uvimbe ambao unajitatiza chini ya mguu wake. Sasa ni tatizo ambalo linamsumbua sana, na mtu mzima Harmonize aliweza kuahidi na kusema kuwa ataweza kumtibia India, lakini mambo bado hayajakaa sawa mpaka sasa hivi. Mambo yamekuwa ni mengi, hatujaweza kuona hiyo ahadi ikitimia. Tumeweza kuona tu ahadi iliyotimia ni kuweza kumsaini katika record label ya Konde Gang, na tumeweza kuona kuwa kuna kazi nyingi ambazo zimeweza kuachiliwa akiwa chini ya uongozi wa Konde Gang. Yapi maoni yako? Niambie katika upande wa section comment kumuhusu Anjella. Kama unaweza kumpa pole basi utaweza kuandika katika upande wa section comment na vitu vingine kama hivyo. Lakini habari tutaweza kukusogezea kutoka kwa watu wa karibu sana wa bibie Anjella, tuweze kufahamu zaidi kuhusu habari hii hapa ina ukweli kiasi gani na vitu vingine kama hivyo. Lakini bana nakukumbusha bana, kisha bana una subscribe na turn all notification kwa habari mbalimbali.